Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Karibu tena zaidi. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka sura yake ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Luke chapter 4 verse 1 and verse 2. Luka 4 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema kwamba Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Huko alijaribiwa na Ibilisi kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chochote, na baada ya siku hizo akasikia njaa. Naam. Napoangalia pale katika kifungu hiki unapata kwamba Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Na unaposoma kwenye Biblia pale inasema kwamba na akatoka baada ya kuja akaongozwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye amemjaa. Ndipo sasa anasema kilichokujaa moyoni ndio kitakutoka, Yatokaye, maana yatokaye moyoni ndiyo amekujaa. Kwa hivyo na alipojazwa na Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu ndiye alimuongoza. Swali najiuliza, wewe umejazwa na nini? Maana kile umejazwa nacho ndio kitakuongoza. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakwambia unapotaka kufanya jambo. Ushaisikia mtu akitoa ushuhuda anasema, mimi nilikuwa karibu kufanya hiki na kitu ikaniambia, sio kitu, ni Roho Mtakatifu. Ama la sivyo pia ni kitu kile ambacho kinakuongoza. Ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Maana wakati mwingi tuongozwe, upende usipende. Ushaifika mahali ukasikia kupanda gari, alafu wakati anasema kitu ikakwambia, natumai ni Roho Mtakatifu akakuelekeza akwambia ukahisi conviction ya Roho Mtakatifu ndani mwako kwamba nisipande hili gari. Na baada ya kukosa kulipanda gari, either likaharibikia njiani, either something can happen. Nakumbuka ndugu yangu mmoja, ndugu kuzaliwa, alikuwa anafanya kazi kwa serikali wakati mmoja, kampuni fulani tu, idara fulani tu ya serikali. Na wakati mmoja wakawa wanasafiri, yeye ndiye alikuwa by that time alikuwa ndio deputy wakati huo. Na walipotoka wasafiri, wakifika kwenye gari la kampuni, wanataka kwenda, walikuwa wanaenda mkutano. Na wakati walikuwa na eneo ya Mombasa. Walipoingia kwenye gari, mkubwa wake akakumbuka, tumesahau kitu fulani. Na akajua pahali ambapo nimesahau mwenye anaweza pata ni deputy wangu. Kwa hivyo akaambia deputy wake, fanya hivi, juu tunachelewa na tukirudi kwa ofisi hatuwezi, maana walikuwa si karibu, walikuwa ni pahali mbali, kwa hivyo wameenda mpaka town, kwa ofisi ya mwingine town, kwa hivyo wako mbali kidogo. Kwa hivyo akamwambia fanya hivi, chukua hii pesa, chukua cab, chukua taxi, kimbia kwa ofisi, alafu kile utafanya wewe ukisharudi panda tu matatu kuja tufuate. Na akasema it's okay. Wao wakaenda, walienda hapo sasa sijui nitasema Roho Mungu alimuongoza, maana si yeye mwenyewe alikuwa na hiyo nia ya kwenda, lakini aliporudi, walipoenda walipata ajali mbaya. I think all of them died including the boss. Ilikuwa ajali mbaya zaidi. Na mnapoangalia pale unapata kwamba ndio angalikuwa mwingine anasema mimi ni deputy, mbona nituma, si kuna yule mdogo, ama ukitumwa unasema wacha nitume huyu PA wangu, wacha nitume, you see kuna uwezekano, ama nitume driver wangu na kadhalika, lakini yeye ndiye alitumwa na akakubali kwenda. Wakati mwingi mpendwa msikilizaji, nikujuze kwamba kuna wakati Mungu hutunenea na hutunenea kwa njia tofauti tofauti, lakini usipokuwa makini hutasikia sauti yake. Na ili basi Biblia iseme kwamba alikuwa amemjaa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa amemjaa na akamuongoza mpaka jangwani. Tunaona kwamba kila alichokuwa akienda kufanya jangwani ilikuwa nini? Alikuwa anaongozwa kwa sababu amepurpose kuwa karibu na Mungu zaidi, amepurpose kwa kufika mahali kujinyima chakula, ile inaitwa fasting, ili akapate kuwa na Mungu karibu zaidi. Naam, kuna kitu katika ulimwengu huu hutaweza ku access iwapo basi utabakia kukula chakula kuanzia Januari mpaka Januari. Huta access nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati ambapo hata wengi wamefika mahali nakwambia, hata niliota lakini nilifikiria tu ni mzaha. Ni kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tumejaza tu chakula kwa mwili. Hatuombi, huta feel nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu wakati ambapo haufast. Unyime mwili, maana Kile kimekujaa, ukijaza chakula ndani mwako, bila shaka utaongozwa na mwili, maana umejaza mwili wa chakula. Kwa hivyo ukifika mahali ujazwe na Roho Mtakatifu, ufike mahali ujazwe, wakati unatafuta ufalme, wakati unatafuta Mungu, unatafuta kujua ufunuo wa neno, unatafuta kuelewa Mungu zaidi, unatafuta kujazwa zaidi, bila shaka utajazwa. Mwezi wa Januari utapata wengi, makanisa mengi wametenga muda kwa ajili ya kufunga na kuomba. Let me tell you, it's very important. Na nashukuru kwa wale ambao wamechukua hatua. Nisikuwe ni mwezi huu peke yake, acha tufanye mazoea. Ni sio mazoea tu, tutenge muda wa kuweza kuwa na wakati wa kufunga na kuomba. Na zaidi pia tuwe na wakati wa kuomba, kwamba tumuombe Mungu. Wakati Yesu alipomwangalia, huyu ni mwana wa Mungu, lakini ametenga muda kwa ajili ya kufanya maombi, ametenga muda kwa ajili ya kwenda kufunga na kuomba, amejitenga, anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani. Baada ya siku hizo zote akaona njaa. Kuona njaa ni normal. Kwa hivyo ukifika mahali unaenda miayo, uko na njaa, it's not kwamba ni dhambi, it's very normal. Lakini please don't bow to that pressure kwamba hey, chakula kitamu. Maandiko yanasema vipi? Food for the stomach and the stomach for food. Na zote hizo zitaperish, zitaangamia. Kwa hivyo please chunga kila ambacho hakitaangamia, ambacho ni roho yako, nafsi yako. Mtu mmoja alisema, unajua kuna watu ambao kwa miili wako na mwili mnene kama wangu hivyo, wamenona, wana mwili wamejenga, wana misuli, wengine wanafanya mazoezi, wako na six pack. Lakini ukienda kwa roho zao, iko na kwashiorkor. Kuna hatuilishi, hatusomi neno, hatuombi, hatuendi kwenye mikutano ya ibada, hatufanyi chochote, tupo tu. Mungu atusaidie. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie, atuwezeshe, tutenge kama Yesu alifunga, basi nasi tunahitaji kufunga zaidi. Tuombe, maana usipofanya hivyo, bila shaka utapata kwamba kuna pahali fulani, acha nikujuze, pasipo kufunga na kuomba kuna pahali fulani hutafika. Mtu mmoja alifika mahali akasema, of course kuna andiko linasema kwamba hali hii haitawezekana pasipo kufunga na kuomba. Kuna level hutafika pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo tenga muda, funga na uombe, mwambie Mungu kile ambacho unahitaji, omba na Bwana atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na wapenda zaidi. Bye bye and God bless you. See you later. Amen. Bila shaka nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi kutegea pale. Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini kuna una copy the link, alafu share ujumbe huu, make sure you subscribe pale chini, alafu make sure umeweka comment yako pale, sema tu amen kama nimegusia asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, tuzidi kusemezana, tupatane kwenye mtandao, tuzidi kusemezana zaidi. God bless you.